Kitabu Adabi Taam, chuo cha adabu ya chakula. Tazungumzia leo kitabu cha nidhamu ya kula chakula, sawa. Kwa hiyo tazungumza babu tasmiya fi awwalihi walhamdi fi akhirihi, mlango wa kupiga bismillahi mwanzo wa chakula na kumhimidi Mwenyezi Mungu, yani kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wa kula. Wa an Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, samillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika, mtaje Mwenyezi Mungu na kula kwa mkono wako wa kuume na kula sehemu iliyokuelekea. Hadithi hii jamani, anasema ya kwamba kule kula na mkono wa kuume na kula sehemu iliyokuelekea, lile jambo la kula sehemu iliyokuelekea lile ni pale itakapokuwa chakula ni aina moja, sawa. Lakini itakapokuwa aina vile vyakula kwenye sahani viko vingi, inajuzu kula hata sehemu ambayo haijakuelekea. Jamaa, tumeelewana eh? Ikiwa katika sahani moja mnakula watu watatu wanne na chakula ni design moja, wewe usizungushe mkono wako ukaenda kuchota kwa mwenzako. Lakini kama unavyojua vyakula vya kisasa katika mialiko mnaletewa jisahani moja kubwa, watu mko watano, lakini kuna aina ya vyakula zaidi ya vitano sita pale. Wanachuoni wameruhusu kwamba mtu aweze kwenda kwenye kile chakula ambacho amekitamani ikiwa hakiko katika upande wake, sawa eh? Haya, akaendelea anasema, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi iliyopokewa na Aisha, Mungu amuwe radhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha akala ahadukum falyadhkur isma Allah, atakapokula mmoja wenu na ataje jina Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka. Fa inasiya, akisahau, an yadhkura isma Allahi taala, kulitaja jina Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, fi awalihi, mwanzo wa chakula, falyakul, na aseme. Maelekezo ya Mtume anasema ukisahau kula chakula sema pale utakapokumbuka bismillahi awalahu wa akhirahu, yani napiga bismillahi mwanzo wake na mwisho wake. Na katika hadithi hii na hadithi nyingine inayofanana hiyo imepokewa na Umayya ibni Makhshi as-Sahabi, huu ni sahaba wa Mtume huyo. Qala, sema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisan wa rajulun yakul, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa safari moja na kukaa kuna mtu mmoja anakula. Falam yusammi llah, hakumtaja Mungu, hata lam yabqa min taamihi illa luqma, mpaka kiasi kwamba hapakubakia katika chakula chake ila tonge moja ndilo ambalo limebakia. Basi falamma rafaaha ila fi, maana alipolinyanyua ile tonge kulipeleka mdomoni kwake, qala bismillahi awwalahu wa akhirahu, akafuata maelekezo ya Mtume akasema bismillahi, napiga bismillahi mwanzo wake na mwisho wake. Fadhahika nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akacheka sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, kisha akasema mazala shaitanu yaakulu mahu, akawafahamisha wale waliopo, kwa sababu Mtume alikuwa anawaona mashaitani live. Akawaambia hakuwacha kuwa sheitani anakula pamoja naye, maana wakati anakula huyu bwana hapa alikuwa anakula na sheitani, kwa sababu ni sheitani anapenda kula chakula ambacho hakikusomewa bismillah. Sasa asema falamma dhakara sma Allahi, Zamani alipotaja jina la Mwenyezi Mungu yule bwana, istaqaa ma fi batni, cha ajabu ule sheitani alitapika chakula chote kilicho katika tumbo lake. Kwa hiyo hapa ndio tunaona umuhimu wa kupiga bismillahi mwanzo wa chakula. Shetani hawezi kula chakula ambacho kimesomewa bismillah. Na kuna kisa hapa kilichozungumzwa na Jabir, anasema kwamba Mtume kasema, idha dakhala rajulu baitahu fadhakara Allaha taala inda dukhuli, pindi atakapoingia mtu nyumbani kwake akamtaja Mungu wakati wa kuingia kwake, wa inda taami, na wakati wa kula kwake chakula akamtaja Mungu. Qala shaitanu li ashabi, husema shaitani kuwaambia watu wa nyumba ile, la mabita lakum wala ashaa, leo hamna sehemu ya kulala hapa wala hamna chakula cha jioni. Wa idha dakhala, akiingia yule mtu, falam yadhkurillaha taala, hakumtaja Mungu wakati wa kuingia kwake, yani inda dukhuli, wakati wa kuingia. Qala shaitanu, huwaambia shaitani kuwaambia wenzake, adraktumul mabita, leo mmepata malazi hapa. Mmesikia bwana, mmepata shift ya kulala leo hapa. Wa idha lam yadhkurillaha taala inda taami, na asipomtaja Mungu wakati wa chakula chake, qala sheitani atasema kuambia wenzake, adraktumul mabita wal asha, jamani, leo mmepata sehemu ya kulala na msosi wa jioni pia mtakuwa mnapata hapa. Kwa ndugu zangu, hapa panaonyesha ya kwamba mtu akiingia nyumbani kwake atakiwa amtaje Mungu, lakini akila chakula chake yaani asijaribu kula chakula chake ila apige bismillah. Usipopiga bismillah hii utakuwa unakula pamoja na shetani.